Ninaimba oh, siyo wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini oh, sisi zote binadamu. Matajiri masikini oh, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno.
Health. This week we lost a comrade out of suicide. So there are many things that are happening. People are going through a lot, especially the students. So we want to tell you guys that suicide is not the best option to cope up with mental health issues. The best option is not, the best option is not taking drugs. It's not involving in crimes issues. The best way is expressing yourself. The best way is speaking up. There are people who are ready to help you. There are people who are ready to listen to you. There are people who are ready to work with you in this journey. Let us also, all of us, be a safe space where people can express themselves. And what I mean expressing themselves is expressing themselves, listening them non-judgmentally. Mtu akikuja kukuambia "I am this," don't judge them. Listen to them. Eh? Sympathize with them. Tuko sawa? Yes. So that people can able to speak up, they can able to trust us and also express themselves, because 90, 80% of solving mental health issues is speaking up. And that's why I say silence is heavy. Silence is heavy, speak up. Because when you carry silence, it develops into negative thought like committing suicide and many other things. So today we grateful to, we are being partnered with Shofco. They are great people of championing on gender-based violence and also mental health. So I want
Okay, I'm Nicola. I'm Nicola Ann, a second year student. Yeah, and I'm the General Secretary for Pwani University, Ajira Club. And what we do in Ajira, we train you for free. If you have heard of Ajira, Ajira program, it's a government program, yeah, which trains and it keeps you with the skills that you need to be able to work online, like remote jobs. You don't need to struggle. Like uende uandike sijui CV upeleke kwa ofisi so that they can give you a job. No. With the skills, maybe you're good at online writing. Maybe you know how to write blogs. That is what we train you for free. Whether you have a phone, maybe a smartphone, si lazima, si zote zinatumia laptop. So even if you have your smartphone, you're able to undergo the training. And then the good thing is that it's free. And at the end of each and every module, you get a certificate. Yenye, when you're working on your e-portfolio, you're able to upload it there. Any job ikitokea related to whatever you're good at, you already get a chance.
So we welcome all of you. Join the team. Before malize fourth year, you're able to know hakuna kitu mzuri kama kukula pesa yako. Unatoka fourth year and you don't have a job, unaenda una hustle tena. Mbona usitumie this chance knowing that there's a club which supports it to be able, ikifika hadi third year, if you're in second year, you're able to earn good money, unajilipia rent, you afford your lifestyle without maybe kutegemea boyfriend, mbabas and so forth and so on. So yeah, tunawakaribisha. We normally have our meetings at FBN 006 on Thursdays. Yeah, karibuni from 6:30. And in case you have other inquiries how to join, you can see me or you can see William, my chair. Thank you so much.
Afternoon, guys. Good afternoon. Okay, my name is Lavenda Tieno. Lavenda Tieno is the Vice President of Puyola. Puyola simply means Pwani University Young Leaders Association. So in Puyola, we only major on leadership and governance. So when you are there, we'll nurture you. Like for example, the PUSAs, the PUSA executives, majority, we nurture them, we simply nurture the young people that will later become leaders in the future. Like you can see nowadays, most comrades, when they are done with their 4 years, simply after graduation, majority wants to become only political leaders. I think you can see that. So we welcome each and everyone so that we can nurture you politically, economically, socially, and everything we can do. Puyola, we are welcoming all. I don't know if my members are here, though majority ni wa SDA, so majority are in church right now. If any is here, can you wave? Any member of Puyola? Okay, thank you for attending. I think you've learned something today. Otherwise, thank you.
To the organizers of this event. My names are Zacchaeus Sagalo. I'm the CEO of Pwani University Students Media. So Pwani University Students Media is just a student-based media house found in Pwani University, whose main aim is to provide you with real-time updates about everything that is happening in Pwani University. So sahi naona hapa kuna Wi-Fi. Just go to Facebook, search Pwani University Students Media so that you can follow and see what we are doing. I'm also much impressed and privileged to join you here today to discuss about gender-based violence, mental awareness, and HIV. But particularly, we were talking about the technologically facilitated gender-based violence, TFGBV. So we have seen in this era of, this is a digital era, we have seen that technology can be a double-edged sword. It can help us in reporting cases of gender-based violence, but at the same time, it can also act as a way in which gender-based violence can be progressed. So it is upon us to make sure that we use the digital space responsibly to avoid harassment, digital harassment, sexology, or stalking, so that we can use this platform in a manner which progresses the general welfare of humanity. And one thing I've also noticed is that these three things that we are discussing here today, they are somehow interconnected. So that GBV is connected to mental wellness and is also connected to HIV. A person who has been abused sexually can contact HIV and AIDS and can also be impacted mentally. So these are the three things that are most contentious in the world today, and we should engage most of such congregations.
As I hold this mic, I know most of you, you are very tired. You have listened to a lot of stories, a lot of things, but I will not miss a word to share with you. For those who don't know me, for the first time you are seeing me either in face-to-face or in lenses, I'm Daniel Munene, President of Equity Leadership Club in Pwani University. Probably most of you might ask yourself, which kind of club is this?
This club consists of Equity scholars whom were sponsored in high school, those who were Elimu scholars Wings to Fly, and those who scored A and A minus, those who are leading in their sub-counties. Most of them, they are here. So they can just raise up and wave to others. All Equity scholars and leaders just...
Wave clap A's and A minus.
Hey, you have to stand up, guys.
Hey, wasimame.
Mko wengi. Simameni, simameni kidogo.
Brains.
I'll appreciate you. Thank you. So we are going to appreciate them in a special way, in a special way. You will say one, you clap twice. Eh? You will say one. Yes, sir.
Yes.
Thank you.
Nyie ni wanaume.
Yeah. Thank you, have a seat. So today we are gathered here for a very special moment for every one of us to talk about the gender-based violence. Currently, there is a lot of violence in our families, in our relationships, in our homes and societies. For instance, most of the people, they are not talking about it. But we, as the current generation, Gen Z, we have decided to talk about it and to end it. Currently, I know most of the girls or the ladies who are here, they have passed a lot of things in their relationship. Let us call it campus relationships. Most of you, you have been abused. Some of you, you are in bruises currently. There is some things you cannot share to others, but you're just quite keeping it for yourself. Should you live that life? Is that the life you should all live? Jamani, hiyo ndio maisha tunastahili kuishi? That's not the life. Today, as I stand in front of you, I am the son of single mother. Not because I choose so, but because of gender-based violence. Jamani, in the villages, young, young children, they are walking the roads, not knowing where their fathers are, their mothers.
Thank you so much. Habari zenu? Mko poa? My name is Ismail Ahmed Mohamed. I'm a youth leader at Shofco, Shining Hope for Communities. Kwanza nimefurahi kufika hapa kwa na nyinyi siku ya leo. Najua mengi tumepitia na mengi tutazidi kupitia, lakini tusipokuwa lazima tuongee. Katika sisi shirika la Shofco tuko na mradi ambao unasponsor na Mastercard Foundation unaitwa Youth Voice, ambao ni sauti ya vijana, si ndio hivyo? So when I say Youth Voice, we say speak up. Youth Voice? Speak up. Youth Voice? Speak up. Sawa sawa. So katika Youth Voice, we mostly focus on around five thematic areas. One, issues of mental health. Two, drug and substance abuse and crime. Three, gender-based violence. Four, we talk about youth economic empowerment. Then five, we talk about leadership and governance. So leo tutaweza kuongelea masuala ya dhuluma za kijinsia. Na tunapoongelea dhuluma za kijinsia sasa hii tunajua katika huu mwaka, in these 16 days of activism against gender-based violence ambazo zinaendelea mpaka tarehe 10 Disemba, tutaongelea mambo ya TFGBV, we talk about technology facilitating GBV, na tumeona kuwa sasa hii mtandao kweli inaleta dhuluma za kijinsia. Wacha hizo ambazo tunaongelea kila siku, mtu anashikwa, anabakwa, mtu anashikwa, mtoto mdogo anajisiwa, but kuna hizi dhuluma zinafanyika mitandaoni. Ya kwanza, tuko na kesi kadhaa ambazo wanapata watu wanaongea mitandaoni na hawajuani. Inafika mahali wanachukua video, wanatumiana video za sehemu zao wakiwa uchi, then baadaye it happens kuwa mmoja ana blackmail mwingine, you either do this and this or nitume hizi video zako. So at the end of the day unapata kuna mtu mwingine anakuwa affected psychologically, then baadaye ndo vitu kama hizi suicidal thoughts zinakuja na vitu kama zile. Mtu anafikiria sasa mimi ni mtu wa Mungu, ninajulikana kanisani, alafu baadaye eti hizi video zangu zitumwe kwa mitandao. Kuna ile pia mtu anachukua akaunti ya mtu mwingine kuweza kutishia kuongea na mtu akadhania ni huyo mtu, kumbe si yeye, si ndio? Then we are having issues of mtu.
Mtu mwingine, let's say we are having two people, then mmoja anatoa false accusation kuhusiana na mtu mwingine, and it's a crime. It's a crime. Na ile hali ni uongo. So at the end of the day unapata una affect someone psychologically, emotionally, then unapata huyo mtu anakuwa anakosa amani. But I would like to tell you today is that any case of GBV should be reported. But most of us, vile nilikuwa nasikia hiyo spoken word imeenda kuwa most men don't report issues of GBV. Most men don't report. Watu wana ile unasikia mimi ni mwanamume, ukiangalia kama hapa Kilifi County, it's a patriarchy society. So unapata watu wanaamini mwanamume yani like yeye ni kupambana na kila kitu na anaweza fanya kila kitu bila like kukuwa na ule uzito eti labda nitashindwa ama vitu kama vile, hawezi. Yeye ni kupambana tu. But tukiangalia ukweli halisi ni kuwa sisi wanaume pia sometimes inafika mahali unakwama. Uongo ama kweli? Tunakwama kama wanaume. Then my question will be,
Hali si hali, lakini nani yajua hali halisi? Hata ukimuuliza Alice atakwambia hii society imemfilisi. So kama mtenda dhambi kwa kambi, anzeni kuandika risala za rambirambi. Si nyinyi mlimtumia kaki batali mkamrusha bila utambi. So sasa hii anaona heri aruke. Heri aruke kwenye hii bridge ya Kilifi. Heri aruke, si mlimtumia bila kill fee. Akiruka shida zake zimekwisha. Akiruka mtaamrisha, akiruka mtasema kipi kilimfisha.
Hiyo yake utamtumia. Hiyo yake.
Sababu puberty adolescence ilipohit, hata shule ilikuwa imekosa mission na vision, lisema huyu manze yuko moto. Hakujua ingemtetemesha kaa baridi. Kila msee alimwona kaa trophy wala waridi. Akitembea their eyes rose, waridi rose in temperature, hata msee yako ameenda kampo aligain degrees. Release. The pressure increases before she realizes Ibrahim alikuwa amemwambia I mean it. But wait a minute. Hii story hata ukirushiwa bado haiwezi dakika.
Waambie wasikuje hivyo wasianze content.
Basa ngapi angesikika?
Ama si excess.
Kama mli make sure dignity yake imetikisika. Mlimpromise meli sika, mbona sasa mmempatia scars?
Kwanza huko
Mlimwambia yeye ameiva, yeye ni diva.
watu wasikose wala
Santa Monica Flole Kariba sasa akikohoa anashiva.
Eh.
But mlimwambia hata ikosa kunywa chai still akona body tea. Hakujua hizi stuff lakini anaenda na nyinyi kila siku party, but akipiga simu sasa Ibrahim ni mteja sikupati. But elezea nani story ya venye alikuwa violated? Kila anayemwelezea anamwambia wewe unaleta Dettol kwa story ya msafi, lakini ndani hayuko sawa. But hizo days Brayo angeoga na panga ndo apate kumkatia.
Eh.
Till death do part us here. Hakujali kuwa na doa hata umpeleke kibandaski ya kwenye chai kwa ndoo still alitii.
Eh.
Si alitii kaa kondoo. Basi yeye akipigia simu Brayo, angepiga simu Brayo hizo days Brayo angekuja nayo nayo. Basi hii Brayo kumbe hakumtaka, alitaka tu kumtumia kata kataka, alitaka tu kuget intimate, amlubricate, amzungushe east to west, saka mnavigate.
Eh.
Na hizi sexual fantasies Brayo ako nazo bro, huwezi ni get. Alimshow nitakupea do Alice nikifika target. Ikiuma utatumia Panadol Alice, nitakupikia spaghetti. Si unajua niko na do Alice, mimi kwetu tuko na nyumba iko na spa na gate. Bro, unaniget. Ni story ngapi za gender based violence mmenegate? Ba mapenzi kaa chizi, mapenzi udema amechizi, mapenzi imwacha udema akiwa kwa bridge akiwa uchi. Z nasema history ya mapain Z.
Z A.
Ba mapenzi mliniambia ni pleasure. Mapenzi mliniambia ni leisure. Mapenzi pressure, mapenzi gani umebang kwa table dada napata seizure. Mapenzi uliniambia ni sweet food on the table, mbona umemlazimisha meza? Amemeza sauti yake hizi speak up. Akiongea na feel ka time's up, si alikubeba ka pick up, bro, shika simu pick up.
Moja.
Because when na yeye mliagree ni inches. Mbona ulimpeleka miles?
Eh.
Miles ahead. Alikuwa patia Brayo kuna bumps ahead, bro. Kichwa inauma, no more head. But bro anamshow, unasema nini Alice?
Hiyo collaborate na huyu mzee.
Hapa uko kwangu, mimi ndo prezos, yaani nimekupikia rice. Si abracadabra.
Collaborate na huyu mzee akupigie content.
Alice ana shida humanity ka cobra. Hakutaka, hakukonsent, amemtoa bra.
Nakwambia hivi duty zangu vitu zote. Naona tupige podcast.
Yo, akispeak up anampiga mbao, akiongea na msukuma kwa ubao, soka blackboard manzi anachoka.
Mimi niko fiti.
Kani ganu msee ana cock.
Kumbe ni each other tu.
Anashuta humanity, anashuta dignity, anashuta morality. So sasa amemwacha Alice kwenye mlima na wounds za juu ili zitahili. With every push na pull alikuwa na pump in hatred. Moyo safi wa Alice amechange her heart red. But ataambia nini society? Ajidunge kisu.
Aite Yesu aje amfie tena kwenye msalaba juu life imemdouble cross. Because kila msi wa hii mitaa alikuwa very eager to meet her, lakini sasa wanasema atashika mita. Atashika mita gani kama mlimkata mikono yake? So haezi atafunga kamba ya kujinyonga. So anaona heri aruke. Ni urembo gani ako nao asuke? Heri aruke.
Hey.
Because kila msi akimwelezea trauma yake anamwambia she's just a liar. Babrayo alimpromise atampeleka Everest na Himalaya. Basa hii wamechange jina lake, si Alice tena, wanamuita Himalaya.
Yeah.
But then akienda kwa God anamwambia God, kaa Red Bull, maybe utanipatia wings.
If you are smart, hardworking, and planning to.
Wings to fly. Maybe my right for expression hamtamdeny. Akona dreams na depression na mshow huwezi share, hata ukishare watakudeny. So niulize in this situation, aruke asiruke? Cause mimi naona heri aruke.
Aruke.
Thank you.
Show me your bungalow. Show me your bungalow. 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 A 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4. Show me anguka nayo. Show me anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Bungalow. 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 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Show me one again. Show me one again. One again. One again. One again. One again. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Bungalow. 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 Guys, niko tu simple, tunapata tu hivyo sawa. Tuende kwa pamoja sana, sawa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Pale TikTok, mko TikTok, ingia tu TikTok sasa kuna wifi. Search tu MCBC. Utaniona pale, follow YouTube BeeCee TV. So video yote nimefanya, nikifanya tu yenye unaona TikTok, hiyo ni clip ile kadogo, hiyo ni kukuonyesha kitu imeendelea. Ukitaka full video enda YouTube. Na nimshukuru Andrew.